Yes, ladies and gentlemen, yes, ladies and gentlemen, this is KG Chipande, usio. Na leo nimekuletea special edition ya mkulima, usio. Watu wengi sana tunafanya kazi lakini mwisho wa siku unapata hatujui kile kitu ambacho tunafaa kufanya, na isitoshe pia serikali yetu imeshindwa kufanya special, yani tuseme kusaidia mtu ili ule ukulima wake umfaidishe. Utamfaidisha vipi? Kuna product nyingi sana ambazo zinasafirishwa nje ya Kenya. Kama hapa kwenye niko nina product ambazo nimeziona ambazo zimesafirishwa hapa, lakini hapa sio Kenya na hapa ni nje ya Kenya, lakini product za Kenya zinauzwa hapa na zinauzwa kwa pesa nyingi sana, yani zinauzwa kwa price ambayo kiukweli ukicompare na ile price ya kwetu nyumbani utaona hiyo price iko tofauti kabisa. But sasa how do government support these farmers? Serikali yetu ina support vipi farmers wetu wa Kenya ili hizi product ziwe zinaweza kuwasaidia? Unaona sasa mpaka sasa hii hata kama mtu shamba lake liko na ule rutuba ya kuwa linaweza meesha mmea, lakini hafanyi tena hivyo. Kwa sababu gani? Anaona sasa nikifanya hivi haina faida, inampa faida mtu mwingine tofauti. So unaweza ona kama hii sukuma wiki ambayo unaona hapa, hii sukuma wiki inauzwa pesa ambayo ni expensive sana, kwa sababu this price, hii price ambayo iko hapa, compare this price na ile ya Kenya times 40. Yani chukua hii kama ni 20 times 40, kama ni 30 times 40, kama ni 5 times 40, alafu niambie hiyo pesa ni how much Kenya. Je, unaweza ukapata kitu kama hiyo? Sukuma Kenya mpaka sio unapata sukuma labda linauzwa kwa 20, 30, 40 shillings. Eh? Lakini ukiangalia kule nje ile sukuma likienda linauzwa maybe hata 600. Jana nimeenda nimetafuta kununua embe hapo, msichana fulani alikuwa anataka kuniuzia embe, lakini nimeshindwa kununua. Kwa sababu gani? Ananiuza ghali in a way that ile embe moja nikitaka kununua Kenya nanunua sack nzima ya maembe kutoka mtaani. So lazima kuwe na njia ratiba, yani ile njia ambayo inafaa ili hao wakulima pia wasaidike. Unapata mtu anaacha kazi, labda anafanya kazi ughaibuni, lakini anataka kuinvest Kenya na kwa sababu ya kilimo, lakini kile kilimo kitamsaidiaje yeye kama yeye mwenyewe, au sio? Unapata kile kilimo hakimsaidii kwa sababu mtu anafanya jambo kubwa, anachukua mbolea, analimisha, anakodisha shamba, anachukua maji, anafanya vitu vyote vile ambavyo anafaa afanye, analipa wakulima mpaka sasa analipishwa tax, you can imagine. Mbolea pia anapewa. Okay, mbolea ilikuwa iko ghali, sasa imepungua kidogo, at least we congratulate the government for that. But je, wamefanya kile kitu ambacho kinafanya mkulima afaidike? Najua wakulima wengine kutoka nchi zingine wakishalima ama wakishaamua kuinvest kwenye ukulima, basi huo ni utajiri tosha. Lakini kwetu mtu anaweza amua akainvest kwenye ukulima na still bado ukulima kwa hautamsaidia popote, mpaka aanze kutafuta msaada kwengine ndio aweze kulimisha. Mkulima si mtu akuwa achukue madeni mama mkopo mahali. Mkulima ni mtu akishauza investment zake, zile vitu zake amezipanda kwa shamba tayari, hizo zatosha yeye tayari kugain ya maisha yake ya ile ukulima ambao ako nao. Lakini sasa utapata mtu anafanya ukulima lakini still pia bado hatosheki mpaka anafanya nini? Ndio maana most of them sasa wanalima nyumbani, alafu wanachukua ile mazao yao wanafanya nini? Wanatumia tu nyumbani, kwa sababu they cannot be helped with those hizo product ambazo zinatoka kwa shamba yao. Sasa mtu mwingine anakuja ananunua hapa, tuseme kama ananunua tuseme kahawa, ananunua kwa cheap price, alafu anaenda ananunua almost 10 times ile pesa ambayo ameliwekea hapo. Watu wengi, mimi I used to ask my friends ambao wanatoka kule nchi za huko, not nchi but sehemu zama za Kisii, particular hiyo side ya Kisii ambao ni evergreen place, ambao wanapata product kila mahali, yani it's evergreen. Wakishapanda mahindi wanapanda hivi, yani kila wakati, yani hawachoki. Lakini sasa utaonao watu wa huko pia bado wanateseka na bado wanatafuta nini? Wanatafuta usaidizi kutoka kwa serikali, of which I'm very much sure ile bei ambayo inaenea dunia nzima ama iko kwenye market ingekuwa inapewa ama wanapewa ile ile ambayo inahusika, I'm very much sure watu wasingeteseka. I'm very much sure 100% hao watu wasingehangaika kwa sababu ya vitu kutoka popote. Tusingekuwa na Wakisii wakisafiri safiri nje wakitafuta pesa. It's just an example of Kisii na peana tu mfano. So unaona mpaka sasa mtu anaamua tu anasema acha nipande vitu fulani na fulani, vikishamea nitavitumia mimi mwenyewe kwa sababu hakuna faida yoyote, au sio? So lazima kutafutwe njia mwafaka, wale wahusika watafute njia mwafaka ambao watasupport wakulima, wasupport either kwa kilimo, kwa mbolea, kwa anything zile, barabara zitengenezwe ili product pia zikishaiva at least ziharakishiwe kusafirishwa. Kuna vitu vingi ambavyo vifuatiliwe, but ni nani ambaye atasimama mpaka hivi vitu vifuatiliwe? Sisi tunaongea, nani atafuatilia? Sisi tunaongea, nani atachukua ujumbe wetu umfikie yule mhusika mkuu, ili yeye naye pia afanye nini? Afanye kile kitu ambacho kama wananchi wanataka. Ulipigiwa kura ukawekwa hapo, unasaidiaje mtu? Ama ulikuwa unataka kujishibisha tumbo lako, utasaidia nani na nani? It's KG Chipande guys, please make sure you subscribe, like and share this video, sio?